Wanazalisha wataalamu wa lishe wengi sana, lakini mtaani hawapo, hawajaajiriwa. Nini mkakati wa serikali kuhakikisha kila kijiji, kila kata kunakuwa na mtaalamu wa lishe ili kuepuka na hii adha ya udumavu? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, ni kweli si SUA wanazalisha wataalamu aina mbalimbali na wazuri sana na walio ambao wanafikiri vizuri sana kisayansi, lakini kuna mambo ambayo tunatakiwa tujadiliane na wenzetu wa utumishi. Kwa hiyo baadhi wengine kwenye muundo hawapo, lakini wengine ni kwamba kuna vibali vinavyotoka, tutaendelea kuajiri wale ambao wako kwenye muundo, lakini wale ambao inaonekana kwenye muundo hawapo ili waweze kuingia na waweze kusaidia kutatua hayo matatizo.
Mheshimiwa Shally Raymond, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa ni miaka 64 sasa baada ya uhuru na bado tatizo hili ni kubwa. Je, serikali haioni kwamba ni muhimu kila hospitali ikawa na kitengo cha lishe wakati kina mama wanapoenda kliniki wakaweza kupata huduma hiyo endelevu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa, kwa sasa kitengo cha lishe kwenye mahospitali yetu imeanza. Ukienda kwenye hospitali za mikoa za taifa utakuta afisa lishe. Tutaendelea kuongeza nguvu na utaona hata kila wilaya kuna afisa lishe. Maana yake lengo ni kuhakikisha hayo mambo yanafanyika. Kikubwa mheshimiwa anachosema, tutaongeza nguvu kuhakikisha pia lishe ni sehemu ya kwamba mtu anatoka kabisa, kama anaenda kwa daktari anaingia chumba na anamsikiliza daktari kabla ya kuondoka hospitalini. Lakini tumeanza kila mama wanavyoingia kliniki, wakati wa kliniki lishe ni jambo ambalo ni lazima lizungumziwe kabla ya mama kuondoka kliniki. Lakini tunalichukua hilo kwamba iwe ni kitu ambacho kabla hujaondoka hospitali basi uwe umemuona afisa lishe na muongee mambo mbalimbali.
Mheshimiwa Zuberi Kuchauka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, lakini swali langu lishaulizwa na muuliza swali.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Anatropia Loikila Theonest, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, kwa kuwa swala la upatikanaji wa chakula mashuleni limebaki kuwa swala la hiari. Kuna maeneo mengine wazazi wasipochangia watoto hawapati chakula, na huo ndo mwanzo wa udumavu kwa sababu hawapati chakula kwa wakati. Ni nini mkakati wa serikali kuhakikisha chakula kinapatikana mashuleni, na pale ambako wazazi hawezi kuchangia, serikali iweze kuhusika kusaidia upatikanaji wa chakula mashuleni?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, moja ni swala tu la kuhamasishana kwamba unapozungumzia swala la lishe huzungumzii swala la lishe tu pale unapokuwa mtoto ameanza shule, ni toka mama anapobeba ujauzito, na ndipo unapopata mtoto mwenye GB za kutosha na mwenye uwezo mzuri wa akili na mwenye uwezo wa kupambana. Na kila mzazi anahitaji mwanawe aweze kupambana na masuala mbalimbali baadaye maishani, na hata taifa letu liweze kukompiti na mataifa mengine katika arena ya sayansi na ugunduzi. Sasa swala la kula, kama mtoto wako ameondoka nyumbani, chakula cha mchana kile ambacho angekula mchana ukampelekea shuleni, sioni kwamba ni tatizo. Sisi wilaya ya Siha tumekubaliana mtoto angekula nyumbani mchana, kuna kwa hicho chakula chake cha mchana kinahamishiwa tu shuleni, na wazazi wamekubali wote na hakuna tatizo la lishe mashuleni. Lakini nalipokea swala lako kwamba pamoja na kuhamasisha wananchi kwamba lazima tuchangie chakula mashuleni, lakini pia panapotokea matatizo basi tutashauriana na Wizara ya Elimu tuone way forward. Lakini ni ukweli ni kwamba sio sawa ukashindwa kuhakikisha mtoto wako anakula shuleni, kwa sababu mchana angekuwa nyumbani ungemlisha chakula.
Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira, swali la nyongeza kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa bado changamoto kubwa, kwa kuwa bado udumavu ni changamoto kubwa hapa nchini kwetu, na kwa kurejea kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri umesema kwamba serikali inatekeleza ule mpango jumuishi wa lishe, Shirika la Chakula na Lishe Tanzania TFNC limekuwa likifanya kazi kubwa katika eneo hili.
Uliza swali Mheshimiwa.
Je, Wizara ya Afya haioni ipo haja ya hii taasisi ya chakula na lishe TFNC kuendelea kuwepo badala na vile serikali ilivyoamua kuifuta? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Kwanza ni muondoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge, TFNC haijafutwa, Lakini imeboreshwa iweze kutenda vizuri zaidi na kuweza kutenda kwa namna ambayo inaweza kusimamiwa kirahisi zaidi. Na sasa TFNC inaenda kuwa idara kamili na itasimamiwa vizuri sana na kuhakikisha inatekeleza majukumu yake kwa usahihi zaidi.
Mheshimiwa Lucy John Sabu, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante. Je, kuna mpango gani wa kuongeza vituo vya ushauri na programu za uhamasishaji ili kusaidia vijana na tatizo la afya ya akili?
Katika kupambana na tatizo la afya ya akili kama ifuatavyo. Moja, serikali inatoa huduma ya ushauri nasaha wa afya ya akili na uhamasishaji katika vituo vya afya 701 na hospitali zote za mikoa. Pili, serikali imefanya mafunzo kwa wataalamu 2840 wakiwemo madaktari na wauguzi ili kuwawezesha kutambua na kushughulikia changamoto za magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo afya ya akili. Tatu, serikali imeanzisha huduma ya call center 115 ambapo pamoja na majukumu na huduma nyingine jamii inapata huduma ya ushauri nasaha ya afya ya akili kwa njia ya simu, lengo likiwa ni kuwafikia vijana wengi zaidi, kuwasaidia kwa haraka na pia kupunguza unyanyapaa kwa wale wasiopenda kwenda hospitalini moja kwa moja. Serikali imeanzisha vituo 1561 vya kutoa huduma rafiki kwa vijana katika mikoa yote ikiwemo huduma ya afya ya akili kupitia mkakati jumuishi wa vijana. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Lucy Sabu, swali la nyongeza.